Na mtazamaji, Azimio yafichua mbinu kali ya kumwangusha Ruto 2027 hata kama atamrejesha Wafula Chebukati mamlakani. Katibu mkuu wa chama cha Jubilee amedokeza mkakati wa wazi wa kulemaza majaribio yoyote yanayoweza kufanywa na Rais William Ruto ya kukusanya kura nyingi katika eneo la Mlima Kenya katika uchaguzi mkuu wa 2027. Kulingana na Kioni, chama cha Jubilee kilidanganywa na wahudumu wao katika maeneo ya kupigia kura na eneo hilo lilitumiwa pakubwa kuvuruga uchaguzi wa 2022. Nikinukuu, kwa sababu ilikuwa serikali ya Jubilee, kulikuwa na fikira kwamba wafanyikazi wa umma wangeendelea kuunga mkono serikali au wangefanya kile walichokuwa wameombwa kufanya, hivyo ni kwa kuhakikisha kuwa maajenti wako ndani ya chama, aliambia Spice FM Jumatatu. Nazidi kunukuu, Mlima Kenya ulitumiwa sana kuvuruga uchaguzi na sababu mojawapo ni kwa sababu sisi wa Jubilee pia tulitegemea miundo ambayo haikuwa ya chama, Kioni alidai zaidi. Kwa mujibu wa chapisho la Citizen Digital mtandaoni, Mount Kenya was heavily used to rig the elections, and one of the reasons is because we in Jubilee also relied on structures that did not belong to the party, Kioni further claimed. In his 2027 plan, Kioni said that he will have volunteer agents to man their votes in different polling stations. He said he used the same strategy in 2007 when he was running for the Ndaragwa parliamentary seat, which he won. That is how it will be in Mount Kenya in 2027. Even if William President Ruto will be Chebukati in Mount Kenya, they will not steal those votes. Hawataiba, he vowed. Kioni was also confident that Ruto will not have the support he had from the Mount Kenya region, noting that they have been disillusioned with his leadership. Kwa sasisho zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hiyo.